Ansi. Wansi.
Oya.
Njoo mara moja tu.
Unazingua, ushaanza wewe.
Nazingua vipi babu? Ah, mtoto wa kiume na kaka ndani muda wote.
Kaka, hivi uko nje au upo ndani?
Okay, tuachane na hayo. Muda wa msosi tunafanyaje?
Unasema muda wa msosi wakati bro, si zamu yako kupika leo?
Ah, sasa fanya kitu kimoja. Pika alafu mimi nitapika zamu yako kesho.
Weka jamaa, mimi nakujua sana eh. Nakujua kinoma. Wewe ni kajanja wewe. Anyway, sio mbaya, nitapika tu.
Sawa, sasa sikia mwanangu. Kuna issue moja mwanangu, kuna kitu hapa mwanangu nakifikiria, sipati majibu.
Issue gani?
Unajua ile dogo ambaye nimekusimulia jana, yule manzi yule. Mwanangu mpaka mdogo na amenikaa mwanangu yani.
Sitaki nicheke, afu jena niuma kijana. Okay, sawa. Yaani wewe unaacha kuwaza hela unakopa unawaza wanawake, au sio?
Yaani sio kwamba siwazi hela. Hela naziwaza, lakini pia hata huyu pia namwaza. Ni pisi.
Wabongo unawajua sana.
Na sielewi namkuta wapi.
Okay, tuachane na hayo. Kwa kuwa umeshazungumzia habari ya njaa, sio mbaya. Ngoja nipike. Sawa. Tule. Ikifika zamu yako wale wako nizingue. Ndo tutajua.
Usiwaze mwanangu wewe. Pika mwanangu, mimi nitaosha hata usiwaze.
Haina noma. Maji ni kuachia.
Ah, wewe ondoka nayo tu, mimi nakusubiri chakula ndugu yangu.
Haina noma.
Poa.
Bwana, hapa ndo nyumbani. Karibu sana. Karibu sana. Karibu. Brother. Mambo vipi?
Safi.
Nimekuletea shemeji yako.
Naona.
Mzuri eh?
Yeah, mzuri.
Okay, sawa. Sisi tuko ndani. Sogea.
Mbona nimeweka maji? Shenzi.
Baby, nikwambie kitu.
Yes, niambie.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Kweli? Yaani nakupenda sana mpenzi.
Kweli?
Ndiyo.
Asante.
Lakini
Lakini nini?
Haitawezekana kufanya mapenzi na wewe leo.
Kwani isiwezekane?
Siko sawa mpenzi.
Yeah, ushaniboa mimi.
Hapana, kumbuka nimetoka kukwambia kwamba nakupenda sana mpenzi. Nakupenda bana. Nakupenda.
Mwambie kesho nakuja.
Eh?
Nakuja kesho.
Ndiyo mpenzi, tena nitakuja kwa ajili yako.
Kweli?
Ndiyo. Unaweza ukanisindikiza mpenzi?
Okay, sawa. Lakini nitendea yake.
Ndiyo najua. Ila nimekwambia nitakuja kesho mpenzi. Odi.
Pita, mlango uko wazi. Karibu.
Asante.
Hansi ametoka.
Hapana, sija kwa ajili ya Hansi. Nimekuja kwa ajili yako.
Kwa ajili yangu mimi?
Ndiyo.
Okay, karibu.
Samahani, nimekuja hapa kwa ajili ya kukuomba msamaha kwa yale yote yaliyotokea.
Msamaha?
Si unakumbuka yaliyotokea nyuma kule sokoni?
Mimi toka siku ile ile tu nishakusamehe. Wala sijawahi kufikiria.
Ni kweli ushanisamehe?
Yeah.
Nimefurahi kusikia hivyo. Na nimefurahi sana.
Sawa, ila unaweza ukaenda.
Mbona mapema hivi jamani? Tunaweza tukaendelea tu kupiga story.
Kuna kazi ambayo natakiwa niifanye.
Sawa. Unaweza ukanitoa hata nje mara moja jamani.
Sawa.
Yeah. Kisanga uchagui kijana ama mzee, majanga kwani we ni mzoga makatili wewe.
Nashukuru sana ulivyonisamehe. Nilikuwa naomba nikukumbatie hata kidogo jamani.
Kisanga uchagui kijana ama mzee, majanga kwani we ni mzoga makatili wewe. Huna haya wewe, unaya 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 wewe, huna haya wewe, unaya wewe, unaya wewe, unaya wewe.
Hansi,
Nidanganye kwa nilichokiona.
siwezi nikakudanganya. Nakwambia ukweli. Hicho ambacho nakwambia ndio ukweli wenyewe.
Kwa macho yangu yamedanganya, si ndio hivyo?
Hansi, huyu ambaye ametoka hapa ndio yule mwanamke ambaye nilikuwa nakwambia siku zote, anaitwa Nasma. Na amekuja hapa nikamwambia kwamba wewe umetoka. Akaniambia ana shida na wewe. Shida iliyomleta amekuja kuniomba mimi msamaha. Na muda ambao tulikuwa tumesimama hapa ndio muda ambao alikuwa anaondoka. Hansi, sijafanya chochote please.
Kwamba macho yangu yamedanganya, si ndio hivyo? Vipi, ni mzuri eh? Mbona kuniambia kule mtamani bro?
Hansi, ina maana mimi nitoke na shemeji yangu? Hansi, Ansi. Ansi.
Ah, yeah. Kisanga uchagui kijana ama mzee, majanga kwani we ni mzoga makatili mwewe. Kisanga uchagui kijana ama mzee, majanga kwani we ni mzoga makatili mwewe. Kisanga uchagui kijana ama mzee, majanga kwani we ni mzoga makatili mwewe.